E bana, one of the biggest story right now kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na dili la HARMONIZE lakini pia na KAJALA. Kama design fulani hivi wamekutana kwenye dili moja, yani wote wamekuwa moja kati ya mabalozi wazuri sana wa kuweza kutangaza basi katika moja kati ya vipindi ambavyo kwa sasa hivi vinafanya vizuri sana katika Star Times. By the way, tuliona namna ambavyo wana utofauti mkubwa, alafu mahusiano yao yamepungua ukaribu sana kuanzia basi iliweze kutokea lile ambalo lilitokea na kuweza kuwatenganisha na kuwaweka mbali. We know the big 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 Bingwa Show, unaona, ambayo inaruka kila Jumatatu mpaka Jumamosi saa 4 kamili usiku channel ya TV3 Tanzania, unaona, ambako kiukweli bana tumeona mambo mengi sana katika moja kati ya Bingwa Show, unaona. Sasa HARMONIZE imeonekana kuweza kuandika jambo kuhusiana na hiyo show, lakini pia na KAJALA naye amekuja kuandika the same thing, yani moja pia kati ya hicho kitu, unaona. Ameandika "Who is watching this with me?" Hii ni kutoka kwa HARMONIZE na nukuu, akaweka vimoji vya happy birthday, akasema ni vita na drama kibao ndani ya mjengo. Television mpya ya TV3 nchini Tanzania imeanzisha shindano la Bingwa ambalo linaweka washiriki 18 ndani ya nyumba moja kwa siku 66 na kisha kutoa nafasi kwa Watanzania kuwapigia kura, ambapo mshindi atajishindia Tanzania shilingi milioni 10 pamoja na gari. Shindano hili la Bingwa Show litakuwa likionyeshwa kila saa 4 usiku na TVE Tanzania, ambapo Tanzania mbalimbali wanaweza kulitazama kwenye Star Times TV na kwa vifurushi vya mambo ya nini shilingi 15,000 tu, au smart kwa dishi kwa shilingi 21,000, channel namba 197 dish na 131 antena, na kupitia kwenye app ya Star Times On Bingwa Season 1 hashtag Star Times On. Sasa watu wakajiuliza, vipi, mbona ili dili ndilo ambalo ameweza kuandika naye KAJALA kama design fulani hivi, wote ni maambasada, ni mabalozi, unaona, kwa sababu naye akaja akasema rai baada ya Kate kuondoka mjengoni leo kuna washiriki wengine watawekwa kuti kavu, ni wakina nani hao? Usikose kuangalia show la kijanja, yani Bingwa Show, kila Jumatatu hadi Jumamosi saa 4 kamili usiku channel ya TV3 Tanzania, channel namba 197 dish 131 antena. Endelea kupiga kura kwa mshiriki unampenda kupitia Star Times On hapo sasa, bonyeza link kwenye bio ya Star Times TZ. Lipia sasa mambo antena 15,000 au smart dish 21,000 au tazama kupitia app ya Star Times On hashtag Bingwa Season 1 hashtag Star Times On. Ni hawa tu wawili kati ya mastaa wakubwa ama watu ambao wana headline kwenye mitandao ya kijamii ambao wamebahatika kutangaza ili dili. So tunaweza tukazungumza kwamba yamkini wameanza kusogezwa tena sehemu moja, kwa sababu ikija kama ni masuala ya kukutana wa mabalozi wa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kupitia Bingwa Show, lakini pia TV3 Tanzania na kupitia Star Times, basi lazima tu HARMONIZE atakuwemo pale pamoja na KAJALA. Hii imekaaje? Watu wanajiuliza hii imekaaje, au wameamua kuwatumia kwa sababu wanajua lazima watu watakuwa wanawafuatilia. Ni maswali pia ambayo yanatoka kwa mafans kupitia hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya HARMONIZE lakini pia na KAJALA, ambako yametokea mengi sana sana, mkanganyiko katika mengi ambayo wao wamekuwa wakiyafanya. At the end imetokea hivi ambavyo imekuwa. Penzi jipya mjini sasa hivi ni la mtoto wa KAJALA, mtoto ambaye amekuwa wa moto sasa hivi, amezua mengi zaidi, ambaye amemkalisha kimya bidada Faima ambaye hajapost chochote katika Instagram page yake kuanzia ilipokuwa tarehe 6 ya mwezi wa 7. Hii tunasema ni hot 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 story katika zile story ambazo unanidai, nikaona isiwe kesi ni kusogezea kupitia channel yetu ya YouTube ili uweze kufahamu mambo mengi sana kuhusiana na hawa kukaa kwenye dili moja, yani HARMONIZE pamoja na KAJALA. Subscribe, achia comment yako, lakini pia turn on notification, yani bonyeza alama ya kengele. Bye bye.